Usiku wa Aprili 7 ni usiku usiosahaulika kwa Bwana Mustafa ambaye alipoteza watoto wake watatu kwa ajali ya moto. Kupoteza watoto watatu wa familia moja katika ajali ya moto si msiba tu, ni msiba mzito usiobebeka kwa urahisi. Lakini katikati ya simanzi hii, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Temeke, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Kungu John Malulu ameamua kuketi, kutenga muda, kuipa faraja familia iliyogubikwa na mawingu meusi ya kuondokewa na wapendwa wao. Huu si tu ushuhuda wa kiutendaji, bali ni utu, faraja na uwajibikaji, lakini pia ni utamaduni wa Mwafrika, ni utamaduni wa Mtanzania. Hivi ndivyo ilivyokuwa.
Maraba, Makua, mimi baba yako Msukuma. Kulema la Maraba. Jamani wote.
Karibu.
Hamjambo. Sawa. Habari ya kwetu. Vipi hali yako? Hamjambo kabisa. Ehe. Ndio. Jamani, habari ya kwetu.
Sema kabisa.
Hamjambo.
Habari za kazi.
Habari zenu?
Tunashukuru.
Asante sana.
Karibuni.
Asante.
Karibuni kabisa.
Nimekuja kuwasalimia.
Tunashukuru kwamba serikali ikapanganika kuja kuwaona wananchi wake.
Habari ya kwetu.
Mungu we, lete amani.
Asante sana. Asante sana. Familia Bwana Mustafa.
Ah, jambo.
Sawa. Jamani, habari za kwetu?
Salama tu.
Hamjambo. Mkae sasa. Mambo yanaendaje?
Mungu asaidia, nashukuru Mungu.
Unaendelea?
Nashukuru Mungu, naendelea vizuri.
Sikia. Ni kidogo nimepitia sehemu fulani fulani hivi.
Naona unajipanga kupambana.
Hapa niweza kusimama na mazoezi kwangu.
Najipanga hapa kupamba kwa sababu mzigo ule umeupata
Au unasemaje hapana? Sijali sana.
Nashukuru Mungu kwamba binadamu wote waliokufa wakiwemo watoto wako.
ya kwangu sasa.
Kusema unakumbuka tulikusapoti kidogo.
Kweli nakumbuka.
Leo tumeona tumekuja kukusalimia tu, lakini tukasema tukuletee na chakula kidogo.
Basi nashukuru, nashukuru,
Tulipata tukasema miezi miwili mitatu imepita, tukamuone Bwana Mustafa
nashukuru.
na maofisa wangu na askari wakajigusagusa walipojaliwa na Mwenyezi Mungu, imepatikana chakula kidogo.
Sawa. Basi.
Naomba ukapokee chakula kidogo. Ndugu yangu, tunamletea mpendwa wetu Bwana Mustafa chakula kidogo kimsaidie, alipitia kwenye shida kubwa.
Ehe.
Basi ni hicho tu.
Nashukuru.
Yeah, ni hicho tu bwana Mustafa.
Sawa sawa,
Kuja kuwasalimia, tukaona tukuletea chakula kidogo tena.
Basi inshallah.
Ndugu yangu.
nashukuru, asante sana kiongozi wangu, tuko pamoja.
Naam.
Mwenyezi Mungu akujalie uwe na moyo huo huo wa kutuangalia sisi wananchi wenu.
Sahihi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Jina langu naitwa Hamid Salumu. Nashukuru sana kwa afande RPC kutokea kwake, tena kumenifurahisha kwa sababu hili tokeo ambalo lilimtokea bwana Mustafa lilikuwa ni tokeo la kubwa. Kapoteza watoto watatu, alafu kapoteza mji wake. Kwa hiyo nimefarijika sana kufika kwake. Mimi ninatoa rai kwamba wazidi kuendelea kuwa na moyo wao huo ili kutupa sisi watawaliwa au wananchi kuwa na imani na uongozi wa serikali.